Kwanza nataka mupunguze sauti ya hii klipu, pasiwe na watoto, sije ukaifungua mbele ya watoto na baba mkwe. Na waomba radhi kwa sababu nitatumia lugha mbaya ya matusi, manake ndo niko katika kuongea huo ukweli. Mwenzenu umeo huo mkenge nilikuja nkauvaa. Bwana na kazi yake nyingine anafanya, akirudi kazini ndo anakuwa uroho wa hela, anafanya ubalifti. Bwana yule akaenda akajichanganya, akaniona mema tawi ya juu, akanihonga hembegi ya Aldo ukwaju dola 100. Aliponikabidhi ile hembegi bibi mie, nikaona nikaichukua nikaiweka kwenye kabati. Asante, alileta saa 1 usiku. Kumbe mwenzangu ule bwana kazunguka zunguka, akaenda kadiliva diliva, kufika saa 6 nadhani ndo akaona ngoja, akaja akagonga mlango. Ndio hivyo Juma Lokole kasema tufanye siri vitu vyengine, lakini hili mwenzangu bora tu niseme ili mujue experience gani niliipata. Mbona cha moto nilikiona. Bwana yule kufika saa 6 usiku anagonga mlango wangu. Nyumba za Marekani zina makamera. Kaka anaongea Kiswahili, "Fungua, fungua," kwa sababu hajae kuingia ndani mwangu, hajui umbali wangu uko vipi. Ushaona, "Fungua, fungua." Landlord akashuka akamwambia, "Mbona unatufanyia zogo we bwana usiku huu, unamtafuta nani?" "Namtafuta Sharifa. Sharifa na kahumu kanizimia simu, mwambie atoke aje afungue mlango." Sijui landlord akaja kwangu, "Sharifa, kuna mtu huko anagonga na kutaja jina lako, anasema umezima simu, iwashe simu uelewane naye." Eh? Nikamwambia mimi siiwashi simu, anaitwa nani? Anaitwa fulani, Mtanzania huyo bwana, jina nitamuhifadhi. Akaanza akaona nimemdharau, simu siiwashi. Landlord akamwambia ondoka, si akaanza kugonga mlango kwa jiwe. Ka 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 ka. Landlord amwambia unataka? Nataka kuma, nataka kuma, mwambie afungue, nataka kuma. Landlord akaja akaniita, "Sharifa, njoo, huyu bwana anasema anataka kuma. Vipi?" Maanake anaisema sa kuma, kuma ndo kitu gani? Nikamuonesha ile hembegi alonihonga, nikaichukua ile hembegi nikampa landlord, nikamwambia nadhani alimaanisha hii kwa lugha yao anaiita kuma. Mpe hii hembegi yake, mwambie hii kuma Sharifa kakupa, anakwambia hapa utoke, kama kuna kuma nyingine hukumpa kakuwekea. Tena mwambie ashike adabu yake. Akiendelea kugonga mlango namwitia polisi. Si hajanipa kuma, mimi nikamwekea ndani, alinipa hembegi. Kwa hiyo kama hii hembegi kwa Kipemba naita kuma, maanake bwana wa Kipemba Kipemba, nasikia kama sina Upemba. Mtanzania alikuja akanihonga hembegi ya Aldo, ndugu yangu nilikoma, aligonga mlango kwa jiwe, anataka kuma. Dereva hawa Uber hawa, shauri zenu. Ndugu yangu pakapigiwa simu polisi, maana bwana alitia titivu. Paka akasema hembegi siitaki, nataka Sharifa atoke humo ndani. Akaambiwa Sharifa kagoma kutoka, na simu kasema haiwashi, na katupa maagizo, hii kuma yako tukupe, ulimpa hembegi. Yani ile hembegi ana, kwa sababu mimi yule landlord kaniuliza hii hembegi kwa kilugha chake anaita kuma, nikamwambia ndo kuma yake hiyo, mpe atoke. Funga mlango, mrushie, alafu funga mlango. Na mimi kanikuta mjeuri mzulufu. Nilitaka tena siku ya pili nilienda nikamripoti, nilienda nikamshitaki sexual harassment. Nilikwenda ndugu yangu kidogo nimpandishe mahakamani, nikaambiwa Sharifa.